Faida za kuandika ambazo unaenda kuzipata mara moja. Moja ya tabia muhimu ambayo unapaswa kuwa nayo kama mtu ni tabia ya kuandika na kutunza kumbukumbu. Kila unapoamka asubuhi, andika malengo yako ya siku husika. Kila jioni andika siku yako ilivyokwenda, mambo uliyojifunza, vitabu ulivyosoma, watu uliokutana nao au kuwasiliana nao ndani ya siku husika. Kwa kufanya hivi, unakuwa unajenga tabia ya tofauti kabisa. Na hiki ni kitu ambacho unaweza kukifanya hata kama sio mwandishi wa vitabu. Baadhi ya vitu au baadhi ya faida ambazo unaenda kuzipata wewe kama mwandishi au kwa kuandika hivyo vitu ambavyo utakuwa unafanya ni nyingi sana, lakini hapa tunaenda tu kuona baadhi yake, ikiwa ni pamoja na kujua mzunguko wako wa fedha. Wahenga wanasema kwamba mali bila kalamu inapotea bila habari. Lakini kuandika kuna kusaidia kujua kiasi cha fedha unachoingiza, kiasi cha fedha ambacho umetumia na kiasi cha fedha ambacho umeweka kama akiba. Kutakusaidia pia kujua ni kiasi gani unahitaji kufanyia kazi au kipato kiasi gani unahitaji kuongeza ili uweze kukidhi mahitaji yako kwa wakati husika. Kwa hiyo huko ni kuandika, na hiyo ni faida ya kwanza ambayo unaweza ukaipata kutokana na kuandika. Faida ya pili ni kwamba utapunguza stress. Faida ya tatu ni kwamba utaweka kumbukumbu za watu muhimu ambao unakutana nao au vitu ambavyo umeweza kufanya ndani ya siku husika. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Baada ya siku nyingi sana utakapokuja kurejea utaona, hivi kumbe hiki kitu nilikifanya siku fulani, hivi kumbe hiki kitu ilikuwa mwezi fulani, hivi kumbe huyu mtu fulani nilikutana naye ilikuwa mwezi fulani tarehe fulani. Kwa hiyo hizo kumbukumbu unakuwa nazo. Na faida nyingine ya haraka ambayo utaipata ni kwamba utaweza kupata mawazo mapya. Kwa mfano pale asubuhi unapoamka ukaanza kuandika malengo yako na vitu ambavyo unaweza ukafanyia ili kuboresha malengo yako au vitu ambavyo unaweza ukafanya ili kuweza kufikia malengo yako, utakuwa unapata mawazo mapya. Au hata pale utakapokuwa unaandika vitu ambavyo umejifunza ndani ya siku husika, utashangaa unapata tu mawazo mapya ambayo unaweza ukayatumia kuwa bora zaidi kwa siku nyingine ambazo zinakuwa zinafuata. Hizo ni baadhi ya faida za wewe kujenga huu utaratibu tu kidogo tu wa kuandika. Zipo faida nyingi nyingi sana, lakini mimi nimeona nikupatie hizo nne ambazo unaenda kuzipata mara moja kwa hiyo tabia yako ya kuandika. Leo chukua hatua tu, kanunue diary yako ambapo utakuwa unaandika vitu vya aina hiyo na unatunza kumbukumbu kwa ajili ya sasa hivi, kwa ajili ya siku zijazo, na hata kwa ajili ya watoto au wajukuu wako wanapokuja. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako kuweza kufuatilia kipindi hiki. Naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songambele Blog. Nenda moja kwa moja mpaka Songambele Blog. Leo hii nimekuandalia makala nzuri sana ambayo unaweza kujifunza. Asante sana, mimi nikutakie kila la heri. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya masomo yanayokuja.